Binti huyu anaamka kutoka usingizini, jina lake anaitwa Hayan. Uso wake unaonyesha huzuni kubwa na upweke. Anapoangalia nje kupitia dirisha, anagundua kitu cha ajabu. Kila mtu anayepita ana mistari mekundu juu ya kichwa chake. Wakati huo anaanza kutusimulia huku akisema, tangu nikiwa msichana mdogo nimekuwa nikiona mistari hii miekundu. Nilikuwa nakaa kimya nikichora picha zisizoeleweka, zisizo na sura. Ilinipa ugumu sana kuelewa hali hii. Nakumbuka siku ambayo mama yangu aligundua kuwa baba yangu alikuwa akimsaliti. Alimkabili moja kwa moja mbele yangu, nami nilibaki nimesimama tu nikiangalia yote huku nikiwa kimya. Anaendelea kusema, nilipokuwa nilianza kuelewa mistari hii mekundu kwa kweli inamaanisha nini. Kumbe sio alama tu, bali ni siri. Ni vifungo kati ya watu wawili vikifichua ukweli wa siri ambao hakuna mtu mwingine anayeweza kuiona. Kadri mstari unavyokuwa mrefu, ndivyo tatizo linavyokaribia zaidi. Ndio maana Hayan aliwahi kujaribu kujiua mara nyingi, lakini kila jaribio lilishindikana. Hatimaye alifanya uamuzi. Ikiwa hawezi kufa, basi alihitaji kujua ni kwa nini anaona mistari hii miekundu na kama kuna mtu mwingine kama yeye ambaye ana uwezo wa kuiona mistari hiyo pia. Siku moja jirani yake anapita na kumletea chakula. Kama kawaida, Hayan anashtuka anapoona mistari mingi miekundu juu ya kichwa cha jirani yake, ikimaanisha kuwa mwanamke huyo amewahi kuwa na mahusiano ya karibu hasa na wanaume wengi katika maisha yake ya nyuma. Jirani hasemi mengi, anaacha tu chakula na kuondoka akijua kuwa Hayan hatoki kamwe nje ya nyumba. Hayan anakula chakula haraka. Wakati huo huo tunafahamishwa kuhusu Inspector Han ambaye ni afisa wa polisi anaelekea kituo cha polisi. Katika sehemu nyingine tunahamia shule ya sekondari ambapo msichana aitwaye Sayon anateswa kwa ukatili na kundi la wasichana. Wanapiga vibaya kiasi kwamba hawezi hata kusogea. Kiongozi wao anamcheka kwa dharau, kisha wanamvuta kwa nywele na karibu amtupie chini kutoka juu ya paa la shule. Tukirudi kwa Inspector Han, anachunguza kesi ya mauaji ya mwanamke mwenye umri wa miaka 29 aliyeishi peke yake na kuuawa kwa njia ya kutatanishi. Chakula chake kilitoka kwenye chapa isiyojulikana, jambo lililomfanya ahisi kuwa alipewa sumu. Usiku huo, wakati polisi wanajadili kesi hiyo, wanashuku kuwa mpishi wa chakula huenda ndiye muuaji kwa kuwa anaonekana hana utulivu wa akili. Habari zinaripoti mauaji ya mwanamke huyo kwenye television na Hayan anaangalia akiwa ameshangaa kwa sababu anaona mstari mmoja tu mwekundu juu ya kichwa cha mwanamke aliyekufa. Usiku huo, Hayan anasikia mtu akibisha hodi mlango wa jirani yake. Kwa kuzingatia kila kitu alichokwisha kiona, anaanza kushuku kuwa mtu huyo ndiye muuaji. Kwa mara ya kwanza kabisa, anachaji simu yake na kupiga polisi akiripoti kwamba mtu anayemtafuta yupo ndani ya jengo lililo mbele ya nyumba yake, lakini ghafla anakata simu. Anahisi amezidiwa na dhoruba ya ajabu ya mistari miekundu. Asubuhi iliyofuata, Sayon anamuomba mjombake pesa naye anampa. Anajaribu kuficha uso wake akiepuka kumtazama. Mjombake haulizi chochote bila kujua kuwa anateswa shuleni. Wakati huo huo, mmoja wa wasaidizi wa Han anampigia simu na kumweleza kuhusu msichana maajabu aliyempiga polisi usiku uliopita, lakini akakata ghafla. Han anaelekea moja kwa moja kwenye jengo lake. Hayan anapofungua mlango na kumuona Han, anashangaa. Anaona mistari mingi miekundu juu ya kichwa chake. Jirani yake anamwambia Han kwamba yeye ndiye mtu mwenye upweke mji mzima, lakini Han hakati tamaa. Anabisha tena na tena hadi Hayan hatimaye anafungua mlango akijiruti na kusema alipiga namba kwa bahati mbaya. Kisha anafunga mlango kwa hasira usoni pake. Usiku huo, mwanaume aliyevaa kofia ya chuma unasimama nje ya mlango wake. Wakati huo huo, Sayon anamuona mwanaume mwenye sura ya kitajiri anajaribu kumfuata ili kumvamia, lakini anashindwa.
Anasikia wavulana fulani wakizungumza kuhusu pesa. Wakati huo huo, Inspector Han anashughulikia kesi nyingine ya mauaji. Safari hii ni ya mwanamke aitwaye Dong na anagundua alikuwa na mpenzi kabla ya kifo chake. Ghafla, Han anapokea simu kutoka hospitalini ambapo baba yake anatibiwa. Anakimbia haraka na kumkuta baba yake amesimama juu ya paa akijaribu kujiua. Han anapokuwa akirudi nyumbani, rafiki yake anamuita, lakini kabla hajazungumza chochote, yule mwanaume aliyevaa kofia ya chuma anamshambulia Han. Anamchapa, anamfunga, kisha anaangalia taswira yake kwenye kioo na kusema, hiyo ndiyo, sasa tumekuwa kitu kimoja. Kisha mwanaume mwenye kofia ya chuma anaelekea nyumbani kwa jirani yake Hyun. Hyun anaangalia kupitia dirishani akiwa ametaharuki. Akiwa amezidiwa na hofu, anakamata kitu chenye ncha kali na kutoka nje ya nyumba yake. Anaona kitu mbele yake, lakini anaganda kwa woga, anaanguka chini. Anaona maono ya mama yake akiwa mbali na anajaribu kumfikia mkono, lakini anakosa fahamu. Wakati huo huo, mwanaume mwenye kofia ya chuma anamtembelea mwanamke anayempenda. Akiwa amevaa miwani, anaona mistari mingi mekundu juu ya kichwa chake. Anagundua kuwa amemsaliti. Akiwa na hasira kali, anaanza kumkaba shingoni. Ghafla, Hyun anaonekana, anashangazwa kumuona, lakini anakamata kisu na kumchoma Han. Mpenzi wake anamshambulia pia. Kurudi kwenye nyumba ya Hyun, Inspector Han anawasili na kushangazwa na michoro ya ajabu kwenye kuta zake. Kupitia dirishani, anaona tukio lote. Anavuta bastola yake ili kumpiga muuaji, lakini Hyun anamchoma muuaji mwenyewe. Hata hivyo, hakutokea chochote. Risasi ya Han ndio iliyomuua mtu huyo kweli. Kabla hajafa, muuaji anasema kwa sauti ya chini, mstari umetoweka. Gari la wagonjwa linafika. Hyun anaendelea kuwaza kuhusu kile alichosema. Maneno yake yanamuandama. Anapomwona Han anamuuliza kuhusu yule mwanamke aliyekufa. Anamjibu, nitakwambia kila kitu.
Kituoni wanapokuwa wamesimama pamoja, Sayon anaingia, anamwona Han na kusema kwa mshangao, "Subiri, kwa nini unavaa miwani meusi kwenye giza?" Mjomba wake Hyun anauliza kama yeye na Sayon wanatani wanajuana. Baadaye Inspekta Han anarudi nyumbani na kumtembelea mpwa wake Sion. Anataka kujua nini kilimtokea shuleni, lakini anakataa kumwambia chochote. Hilo linamkasirisha na anapokuwa karibu kuondoka, anamwambia kuwa yule msichana waliyekutana naye awali anaitwa Hyun na kwamba walikuwa wanasoma darasa moja katika shule ya msingi. Anamfichulia pia jambo la kushangaza. Mama yake Hyun alimuua baba yake walipokuwa wadogo, kisha akatoroka. Tunaona Hyun akiwa ameketi peke yake akifanya uamuzi. Hatovaa tena miwani mieusi. Anataka kurejea katika maisha, kuukabili ulimwengu kama alivyo kwa kweli. Lakini ghafla anapokea ujumbe wa ajabu kutoka kwa mtu asiyejulikana. Njoo shuleni, najua kila kitu kuhusu. Siku inayofuata shuleni, mwalimu anachelewa, mwanafunzi aitwaye June anawasili na kumkabidhi nyaraka muhimu. Anamshukuru akisema angezisahau. Kisha mwanafunzi mwingine mwenzake darasani anamjia na kuendelea kumuita June rais wa darasa. Anacheka na kumwambia, sipo hata darasani mwenu, huwezi kuniita hivyo. Wote wawili wanacheka na kufurahi. Wakati huo huo, Sion anatembea kwa hofu shuleni, amechoka na yote na anapanda hadi juu ya paa akihitaji nafasi ya kutulia. Kurudi kwenye Hyun, anafikiria kuhusu ule ujumbe wa ajabu. Anatazama picha ya zamani yake na bibi yake. Anaamua kuwa imefika wakati wa kubadilisha maisha yake. Hivyo anaondoa karatasi zote alizokuwa amebandika kwenye madirisha.
Wakati Sayan anapofika shuleni, anashangaa. Mtesi wake wa darasa alikuwa amechora picha yake na kuandika maneno mabaya juu yake. Sayan anahisi aibu sana kiasi kwamba anakaa kimya na kuelekea kwenye dawati lake akiwa na wasiwasi na aibu. Anaumia zaidi pale anapomwona mtesi wake akisoma daftari lake la siri. Sayan anakimbilia kumvamia ili kulinyang'anya, lakini mtesi anapigana naye na kuanza kumpiga tena. Kwa bahati nzuri, mwalimu anafika kwa wakati na kusimamisha ugomvi huo. Anamvuta pembeni kuzungumza naye. Akiwa amejaa hasira sana, anasema nataka kumuua. Kisha anaamua kuondoka shuleni na kuelekea nyumbani. Anapotoka anaona kitu cha ajabu, jezi ya miwani mieusi. Ni ile ile iliyovaliwa na yule mwanamume mwenye barakoa, yule aliyekuwa anaweza kuona mistari mekundu juu ya vichwa vya watu. Anaogopa lakini anaichukua. Usiku huo, Hayana anakaa ofisini na mwenzake wa kazi. Wanajadili jinsi vyombo vya habari vinavyowashambulia kwa kumuua yule mhalifu, lakini wao wanavutiwa zaidi kuelewa kwa nini aliwaua wale wasichana wawili aliowahi kuwapenda. Wanaamini kuna jambo la ndani zaidi. Kwa hivyo, Hani anakwenda nyumbani kwa muuaji na anakuta mistari mekundu imechorwa kila mahali ukutani. Hana wazo lolote inamaanisha nini. Wakati huo huo, Sayan anavaa miwani ile mieusi na kujitazama kwenye kioo na anaona mstari mmoja tu mekundu juu ya kichwa chake mwenyewe. Anashangaa na anasumbuka. Kisha anamwona mjomba wake na kushangaa kwa mshangao mkubwa. Ana mistari mingi mekundu juu ya kichwa chake. Akiwa amezidiwa na hofu, anapiga kelele na kukimbilia chumbani kwake. Anatoka nje ya nyumba kwa hasira akipita miongoni mwa watu. Anapowatazama wote anaokutana nao, anaona mistari mekundu juu ya vichwa vyao. Wakati mwingine mstari mmoja mekundu unaunganisha watu wawili, ikimaanisha kuwa wana uhusiano wa siri ambao hakuna mtu mwingine anaujua. Siku inayofuata anapokwenda shuleni, mjomba wake anampatia lifti, lakini anapoyaona tena yale mistari mekundu anachukizwa. Anakataa kupanda gari na kuamua kutembea. Shuleni anafurahi kwa sababu sasa anaweza kugundua ni watu wangapi wana mahusiano ya kibinafsi, lakini anashangaa zaidi anapomwona mtesi wake akiwa na mstari mekundu unaoelekea moja kwa moja hadi chumba cha mwalimu. Akiwa na udadisi, anaingia na kumkuta mwalimu akiwa ndani. Hii inamaanisha kuwa mtesi wake ana uhusiano wa siri na mwalimu. Anafurahi. Sasa anaweza kupata kisasi chake. Wakati wa kipindi, Hayani anaingia. Mtesi anaendelea kumtazama na kumcheka. Wakati huo huo, Hani anafika shuleni na kuanza kumuuliza maswali mengi. Anamweleza kuhusu kesi ya muuaji wa mfululizo aliyekuwa anaishi mkabala na Hayan. Kisha anamuuliza, je, mtu huyu aliwahi kuvaa miwani? Mwalimu anajibu, sidhani, sijawahi kumwona akiwa amevaa miwani. Kwingineko, Mtesi anamzaba kofi Sayan usoni. Miwani yake inaporomoka, lakini anaiokoka na kuivaa tena. Mtesi anapojaribu kumpiga tena, Sayan anakamata mkono wake na kumsukuma chini. Hayani anakimbia kuingilia kati ili kumtetea Hayan. Mtesi anamgeukia Hayani na wasichana hao wawili wanaanza kupigana. Hayan karibu amsukume Mtesi hadi akaanguka chini kutoka juu ya paa. Akiwa amezidiwa na hofu, Mtesi anakimbia. Baadaye Sayan anamkasirikia Hayan kwa kumsaidia na anaamua kumkabili. Wakati huo huo, Hani anaelekea kwenye klabu ya eneo lile kufanya uchunguzi. Anajifunza kuwa mtuhumiwa alikuwa anakuja mara kwa mara huko akiongea peke yake. Mtaniko anasema kuwa alikuwa kila mara amevaa miwani. Tukirudi kwa Sayan, Mtesi anamuona Hayan akiwa na mwalimu na kwa siri anapiga picha yao pamoja. Anaituma picha hiyo kwa Sayan kama shinikizo la kumtishia, lakini Sayan hajali na anapuuza utishio hulo. Sayan anakata tamaa. Kwa kukosa njia nyingine, anaituma picha hiyo kwa mke wa mwalimu. Mwalimu anaingiwa na hofu. Baadaye Sayan na Hanu wanatembea pamoja wakizungumza maisha yao. Wakati huo huo, mwalimu sasa akiwa amezidiwa na hofu ya kufichuliwa, anamkabili mtesi Yun, lakini Yun yupo mtulivu na baridi. Anaomba msamaha kisha anatembea akiondoka. Yun anaelekea kwa Sion na kumtazama kutoka mbali huku akicheka na kupiga picha na marafiki zake. Yun anachanganyikiwa, haelewi ni kwa nini Sion anajua mambo mengi hivyo. Sion anaondoka kwa furaha na kuanza kumshawishi mmoja wa wanafunzi Wenzake, akimfanya aingie kwenye mtego wake. Yuna anamfuata kwa siri hadi bafuni na kutoa miwani ile meusi. Anauliza, je, una uwezo kweli kuona mistari mekundu? Sion anafafanua, kila mwanafunzi ana mistari nyekundu juu ya kichwa chao. Kifaa hiki ni hatari, lakini Sion hajali. Anachukua miwani na kuondoka. Wakiwa wanatembea pamoja, Sion anamuuliza Hian alifanikiwaje kuondoa mistari yake mwenyewe mekundu. Hilo linamrudisha Hian katika kumbukumbu ya giza zaidi maishani mwake, ambapo mama yake alimuua baba yake baada ya kugundua alikuwa amemsaliti. Tukirudi bafuni, Yun alikuwa amejificha akisikiliza kila kitu. Anaiba begi la Sion ambalo lina miwani ndani. Anapovaa, anaona mistari mekundu kwa mara ya kwanza, lakini ghafla mtu anamsogelea kwa siri kutoka nyuma na kumpiga kichwani. Sion anampigia simu Hian na kumwambia kila kitu kilichotokea, lakini ghafla simu inateleza na kuangukia usoni mwake. Anaondoka kwenda kukutana na mwalimu juu ya paa. Anamuuliza kuhusu pesa alizoahidi. Mwalimu anafichua akisema, mimi nimeoa, mke wangu ana mimba na tayari nina mtoto, sina pesa hizo. Anamuomba asiziharibu maisha yake. Kisha ghafla anagundua kuwa picha tayari imetumwa kwa mke wake. Anaingiwa na hofu na kuanza kupigana na Sioni. Sioni anachanganyikiwa kwa sababu hajaituma picha hiyo. Wakati huo huo, Hian anamtafuta Sioni kwa hofu. Anamkuta amelala chini akiwa ameanguka kutoka juu ya paa. Mstari mekundu juu ya kichwa cha Sioni unaanza kutoweka. Hilo linamaanisha jambo moja, atakufa. Hian analia kwa maumivu pembeni yake, lakini swali kuu linabaki, ni nani kweli aliyemsukuma? Je, ni mwalimu au mtu mwingine? Anakimbizwa hospitalini. Hana anapofika, Hian anamwambia kwa msisitizo, hakuna njia inayoonyesha kuwa alijaribu kujiua. Na je, kuna mtu mwingine amehusika? Siku inayofuata, mkuu wa shule analipuka kwa hasira juu ya kashfa hiyo. Mwalimu wa Kiingereza anatoweka, hakuna mtu anayeweza kumfuatilia. Wakati huo huo, mwalimu wa lugha ya Kikorea anaelekea nyumbani kwa dada yake kabla ya kuruka ndege kwenda Canada kwa kazi mpya. Han akiwa bado amesumbuliwa, anarudi juu ya paa la shule akitumaini kupata dalili. Mwanafunzi mwingine, Kang, anakuja na kusema, mimi niko darasani mwako. Nilihisi umekuja hapa kutafuta ushahidi. Unafikiri kweli Sioni aliruka mwenyewe au kuna mtu alimvuta? Maswali yanaendelea kumiminika, lakini Hian anabaki kimya. Kisha Kang anasema kwa urahisi, usijali, Sioni bado yuko hai. Akipoa atatuambia kila kitu. Wakati huo, Jana anapita akiwa amevaa miwani. Hana anamsimamisha kusema, subiri, sasa umeanza kuvaa miwani? Tangu lini? Anasema, ah, hii ni lens tu, nilitaka kujaribu kitu. Kwingineko, Mwalimu Kim anakuta jozi ya miwani kwenye daska lake. Anamuuliza Lena kama anajua ni za nani. Anamwambia, hizi zilikuwa kwenye daska lako, lazima ziwe zako. Kwa nini usizijaribu? Anapovaa, ghafla ulimwengu wake unajaa mistari mekundu kila mahali. Kituo cha polisi, Hana anamtembelea mwalimu kuulizia msichana anayekuwa anamtesa Sioni. Mwalimu anamwambia kuwa amepotea kwa siku nyingi. Han anachukua video za usalama na anamuona Yun akiba begi la Sign kwa utulivu na kuondoka kama vile hakuna kitu kilichotokea.
Wakati huo huo, Kim anakula chakula cha jioni na dada yake pamoja na mume wake, akiwa ameshtushwa kabisa na mchanganyiko wa mistari miekundu inayoning'inia juu ya vichwa vyao. Kim anaanza kuwa na mashaka. Anahisi mume wa dada yake anamsaliti na jirani yao. Kwa nini? Kwa sababu anaona uzi mwekundu ukipanda kutoka kichwani mwake ukiunganishwa na mtu aliyoko ghorofa ya chini yao. Na kisha wakiwa kwenye lifti, badala ya kubonyeza ghorofa ya 5 na bonyeza ya 4, kana kwamba ni mazoea. Hilo linathibitisha hakika kuna jambo linaendelea. Wakati huo huo, afisa Han yupo na hasira. Wachunguzi wanajaribu kufunga faili la kisa cha mpwa wake kama tukio la kujiua. Anajitahidi kufanya kila awezalo kuwashawishi wasikilize mtazamo wake, lakini kesi inafungwa kwa nguvu. Wanataka kuzika kashfa inayohusu shule. Baadaye Kima anarudi shuleni na kuanza kuunda urafiki na mwalimu. Kwa kawaida anamuuliza, ungefanya nini kama mtu wa karibu yako angekusaliti? Anamjibu, kama ningekuwa na uhakika kabisa ningelipiza kisasi. Han anaona jibu lake kuwa la maana kwa njia ya ajabu. Baada ya yote, yeye mwenyewe ameteseka kwa usaliti maisha yake yote. Baba yake alimsaliti mama yake, na msichana aliyempenda kwa miaka 6 aligeuka na kuwa na uhusiano na rafiki yake wa karibu zaidi. Siku inayofuata, majanga mawili yanatokea kwa wakati mmoja. Kwanza, picha chafu za mwalimu wa Kiingereza zinavuja mtandaoni, yani kama connections za bongo vioni. Na baya zaidi, anakutwa amekufa ndani ya gari lake. Pembeni yake kuna barua ya kuomba msamaha kwa familia yake kwa kile alichokifanya. Lakini kama kawaida, Han hajaridhika. Kuna kitu si sahihi, lazima kuna mtu mwingine amehusika. Han anaenda moja kwa moja kumtafuta Hyun shuleni na kumuuliza kuhusu miwani. Anachanganyikiwa ni kwa nini Skyon aliweza kwenda mbali kiasi hicho kuiba kitu kama hicho. Hyun anamwambia kuwa kwanza pata miwani, kisha nitakueleza kila kitu. Kisha anaondoka. Wakati huo huo, Kim anarudi nyumbani na kumwona mume wa dada yake akiendesha gari akiwa amevaa mavazi ya kutiliwa shaka. Wazi kabisa amejipamba kwa ajili ya miadi. Kim anamfuata ili amkamate akifanya kosa. Anangoja hadi chakula cha jioni kimalizike, kisha anabisha dirisha la gari. Mwanaume huyo anashangaa na kuanza kuomba, tafadhali usimwambie dada yako, nitatengeneza kila kitu. Kim anaamua kuiweka siri hiyo akitumaini itasaidia kuhifadhi ndoa yake. Anaanza kufunga mizigo yake kuondoka kwa safari yake, lakini ghafla anapokea simu kutoka kwa dada yake. Amesababisha ajali ya gari, akiligonga gari la yule mwanamke. Kim anakimbia haraka kwenye gereji na kumkuta dada yake akiwa amelala chini akilia. Mume wake anawasili na anapita
Moja kwa moja pembeni yake kumfariji yule mwanamke mwingine. Hapo ndipo Kim anapopoteza subira kabisa. Yuko tayari kumpiga, lakini dada yake anamzuia kwa kupiga kelele, mwache. Ndipo ukweli unafichuka. Yeye hakuwa mume wake kamwe. Alikuwa anajaribu kumbeba kutoka kwa mke wake halisi, akimtishia kila mara kwamba kama asingekubaliwa atamharibia kila kitu. Ndio maana ilibidi kuendeleza maigizo. Wakati huo huo, Hana akiwa na hofu anamkagua mpwa wake. Anatafuta chumbani akitumaini kupata dalili, labda barua ya kujiua. Badala yake anakuta daftari lijazwa michoro ya watu waliounganishwa na nyuzi nyekundu. Anakimbia kwa Hyun, akijua yeye pekee ndiye anaweza kuelewa upumbavu huu. Hyun anamketisha chini na kumweleza kila kitu tangu mwanzoni yote. Mwanzoni hamwamini hadi pale anapomwonyesha ukweli moja kwa moja usoni pake. Ndipo anaelewa kuwa huo sio utani. Siku inayofuata Hyun anazungumza na rafiki zake shuleni na kuambia kuwa ameanza kufanya kazi ya muda mfupi katika hoteli ndogo karibu na nyumba yake. Wakati huo huo, tunakutana na Choi anayefanya kazi ofisini mwa usimamizi wa shule hiyo hiyo. Yeye amejishughulisha sana na miwani ya Redline. Mkuu wa shule anampiga kofi kwa kutotoa ripoti sahihi. Choi anajaribu kudumisha utulivu, lakini anajua kuwa hajawahi kuwa na uhusiano wowote maishani mwake. Hakuna hata mstari mmoja juu ya kichwa chake. Anarudi ofisini mwake na kutoa hasira yake kwenye mashine yake kufunga karatasi. Baadaye, wakati wa mapumziko ya chakula, anawaambia wafanyakazi wenzake, unajua, ndoto yangu ya kweli ni kuwa mwigizaji. Nina kipaji kizuri. Kwa hapa, nipo nipo tu. Wote wanajaribu kudhibiti kicheko chao. Hawaamini juu ya ndoto yake. Kisha uso wake unang'aa kwa furaha anapoona mwalimu wa muziki akipita. Baada ya shule, anavaa gauni jekundu na kupachika koti la rangi ya pinki, kisha anakagua hotelini ambapo Hana anafanya kazi. Anakodisha chumba kwa ajili ya kutumia usiku wote akijifanya kuwa mtu mwingine. Yana anafikiria anaonekana wa kawaida hadi mwenzake wa kazi akamkumbusha, haiwezekani, huyo si mwanamke na hahusiki kabisa na ofisi na shule. Lakini Hana hajali, anamaliza kazi yake na kuelekea hospitalini kumtembelea Sion. Hapo Hana anamuuliza, unaona mistari mingapi nyekundu juu ya kichwa cha mpwa wangu? Yana anajibu, hizo ni taarifa binafsi, siwezi kukuambia. Siku inayofuata Choi anarudi shuleni na kuvuruga darasa la mwalimu wa muziki. Anaanza kumpendeza kwa ishara za kimapenzi na kwa kushangaza, mstari mwekundu unaonekana ukiunganisha wao wawili. Wakati huo, Gian anafanya kila awezalo kumuonyesha Hun kuwa anampenda. Anamwalika kwenye bwawa la kuogelea na bila kufikiria anaingia ndani. Gian anapata kigugumizi, anajua hawezi kuogelea, hivyo anaruka kuingia kumuokoa. Baada ya kumuokoa anamuuliza kwa upole, kwa nini uliamua kuingia humo? Huoni ni hatari? Hun anafunguka na kufafanua nguvu yake. Kwa mshangao wake, Gian anamwamini. Wakati anapofika nyumbani, anagundua mstari wake wa kwanza mwekundu umeonekana. Kwingineko, Choi anamaliza shule na kuelekea hotelini tena. Tunajua mara nyingi anakodisha chumba ili kujaribu uigizaji wake peke yake, lakini wakati huu kitu kinabadilika. Chumba chake kina shimo dogo kutani na anaweza kuona wazi ndani ya chumba cha jirani. Anaanza kuingizwa na tabia ya kuangalia watu kupitia shimo hilo, lakini wakati huu anaona kitu ambacho hawezi kuvumilia, ambapo mwalimu wa muziki akiwa na mwanamke mwingine. Maumivu ya usaliti yanamuumiza. Anasubiri hadi mwanamke huyo arudi kwenye chumba, kisha anampiga kichwani kwa kifaa cha moto, anamfunga na kuiba gauni lake, lile lile ambalo mwalimu analipenda. Anampakia madawa na kusubiri. Wakati anapokuwa akiingia akitarajia mtoe nje, anamshangazwa. Anapojaribu kumtoa, hawezi. Tayari amepewa dawa. Hivyo baada ya kumua anaingia bafuni na kujiua mwenyewe. Baadaye Hian anapata eneo la uhalifu na anapiga simu polisi. Anawaambia Han kuwa kuna uwezekano mkubwa Choi alikuwa amevaa miwani ile ile. Ameona mara nyingi. Baada ya polisi kumaliza uchunguzi, Han anarudi chumbani kutafuta miwani. Anaikuta ndani ya bafuni. Mara anapovaa, macho yake yanapanuka kwa hofu.
Anarudi katika siku ile Sion alizaliwa. Alifurahi sana, lakini miaka michache baadaye wazazi wake waliaga dunia na yeye akawa mlezi wake pekee. Alipata huzuni kubwa sana. Akiwa amezidiwa na majukumu, sasa anabeba hatia kubwa. Akitoka kwenye kumbukumbu hiyo, anarudi kituoni akiwa amezidiwa na mistari yote mekundu anayoiona juu ya watu. Anamuona mwenzake ana mstari mmoja tu na anamwambia kuwa wote ni tofauti, na ukizingatia Han mwenyewe amefunikwa na mistari.
Ghafla mwanafunzi mmoja wa shule hiyo anakuja akiwa amekasirika sana. Amefika kuwasilisha malalamiko ya unyanyasaji wa kingono. Nyumbani shuleni, Hian hatimaye anafurahia maisha na marafiki zake wapya. Wanapanga sherehe ndogo ya kusherehekea siku yake kuzaliwa, itakuwa ya kwanza kabisa kwake. Jan anamtumia ujumbe kabla ya sherehe, anahisi kama maisha yake hatimaye yamemlipia thawabu baada ya miaka ya upweke, lakini ghafla kila kitu kinazimika tena. Anapokea ujumbe mpya kutoka nambari ile ile isiyojulikana. Ni mwaliko kwa siku yake ya kuzaliwa mwenyewe. Asubuhi inayofuata, anapofika shuleni, ana swali moja linalomchoma akilini. Ni nani mtu huyu na kwa nini anajua mengi kuhusu mimi? Wakati huo huo, Hani yupo ndani ya kesi mpya. Mwanafunzi wa kike amewasilisha malalamiko ya unyanyasaji wa kingono akidai kuwa alikuwa akifanya mazoezi na mwanafunzi wa kiume nyumbani kwake. Anasema alilala na alipoamka kuna kitu kilitokea kati yao, yani ni kama mwamba alichapa hivi.
Han anashuku kuwa anadanganya, hasa kwa kuwa alidai kuwa hajawahi kuwa na uhusiano hapo awali, lakini alikuwa na mistari minne mekundu juu ya kichwa chake. Yeye na mwenzake wanakwenda shuleni kumhoji mshtakiwa. Kwa bahati, Han anakutana na mwalimu pale na anashangaa kuona hana mstari hata mmoja mwekundu juu ya kichwa chake, na hii ni nadra sana kutokea. Inaonekana ni mtu wa maadili sana. Wakati wanaketi kumhoji, mshtakiwa anakanusha kila kitu. Sijui anachozungumzia, tulikuwa tukifanya mazoezi tu, alilala, kwa hivyo nilimweka kitandani kisha nikatoka kununua baadhi ya vitu sokoni. Wakati uchunguzi unapoisha, Han anakutana na Hian ambaye yupo na hasira. Anamwona amevaa miwani na kumkemea. Nilikwambia mara kwa mara, miwani hiyo si kitu ila taabu, na sasa unatembea tu kana kwamba ni mitindo. Kunatokea ugomvi mkali ambao unasababisha mwalimu kuingilia. Wo, nini kinachoendelea hapa? Kwa nini mna hasira hivyo? Lakini kisha wote wanasimama. Hian anaona mstari mekundu pia. Inaonekana miwani imeamsha kitu ndani yake. Nyumbani kwa polisi, Hana anamhoji msichana huyo tena. Kutokana na midadi ya mistari na ukweli kwa hakuna hata moja inayounganishwa na mshtakiwa, sasa amethibitisha kuwa anadanganya. Bila ushahidi dhahiri, anaamua kufunga kesi. Baadaye nyumbani, Hana anamwambia Hian kuwa miwani hiyo ilimsaidia kutatua kesi iliyomkabili msichana wa shule. Alisema hajawahi kuwa na uhusiano lakini alikuwa na mistari minne mekundu. Hian anakubali. Hiyo ni kweli, wiki moja iliyopita hata mstari mmoja sikuwahi kuwa nao. Hii inamshangaza Han kuwa kuna kitu hakiko sawa. Yeye na mwenzake wanakwenda nyumba ya Yu kuchunguza zaidi. Ndani wanagundua blanketi ya kitanda ni mpya, hii inamaanisha ile ya zamani labda ilitupwa. Wanachimba kwenye chumba cha taka nje ya jengo. Hakika wanapata blanketi ya asili imefichwa kwenye mfuko wa taka mweusi. Hii inathibitisha kuwa jambo fulani kweli limetokea. Han anachukua picha za CCTV kutoka sokoni ambako mshtakiwa alidai kuwa amekwenda. Picha inaonyesha kuwa marafiki wanne wa Yu walitembelea nyumbani kwake siku ile. Kwa ajabu, baada ya kuondoka, kila mmoja aliweza kuona mstari mwingine mekundu juu ya kichwa chake. Hana anawakamata wote kwa ajili ya uchunguzi pamoja, ndipo ukweli unafichuka. Mshtakiwa hakufanya lolote mwenyewe, lakini alipanga yote. Alichanganya kinywaji na dawa za usingizi na kuruhusu marafiki zake kufanya mengine yote. Baadaye siku ile, Han anakimbilia hospitali na baba yake alitoroka tena, lakini CCTV inaonyesha mtu alimsaidia. Han anarudia picha na kushangaa kuwa alikuwa Mwalimu Lena. Akiwa na hofu anakimbilia hospitali. Kwa bahati babake bado yuko salama. Wakati huo huo, Hian anangoja Jan kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Wanaenda kutembea pamoja na jioni inapofika anamwambia, subiri hapa, nitaenda kununua kila kitu haraka. Jan anaenda kununua keki kumsurprise. Han anasimama kando ya kioo kwenye barabara akiitazama kwa shangazo. Hian hatimaye ana mstari mmoja mekundu kama kila mtu. Ghafla anasikia upepe mkali, anakimbilia sauti na kuona Jan amefurika chini, fimbo ya chuma ilikuwa imempangua. Anahuzunika sana, anaamini hili ni kosa lake, laana inayosababishwa na nguvu yake. Kisha anapokea ujumbe wa video unaonyesha rafiki yake Mbezo amefungwa kwenye kiti. Sauti inasema, iwapo unataka kumwona hai, njoo shuleni. Bila mtu mwingine wa kumpigia simu, anaamua kuwasiliana na afisa Han. Wanaenda shule pamoja. Wakiwa ndani, wanajikuta kwenye gorofa ile ile, lakini hawawezi kuona kila moja. Huwa anamkuta rafiki yake amefungwa kwenye darasa. Anaingia mara moja na kumwokoa huku akilia. Lakini bila kujali mlango wanaocharua daima wanakutana kwenye korido ile ile. Hivyo wanaamua kujaribu kwenda juu, labda kwenye paa la shule. Han kwa upande wake anajikuta katika chumba chenye giza na chenye kutisha. Anakutana na mwanamke aitwaye Moon aliyezungukwa na watu wa roboti wasio na roho. Yeye amesimama juu ya meza iliyo na sehemu za miili akitabasamu, huku akisema, nimewamaliza wanaume wote waliokuwa na uhusiano nami na nimefuta mistari juu ya kichwa changu. Sasa hapa ndipo tunajua ukweli wa historia yake ya nyuma. Hapo awali alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu alichosalitiwa na mwanaume aliyempenda ambaye alimchukua video na akasambaza connection chuo kizima kampasi zote. Aliumia sana kwa udhalilishaji huo na karibu ajiue. Lakini siku hiyo alikutana na Lena ambaye alimwokoa na kumpa miwani, akimuuliza kama anataka kulipiza kisasi, naye akakubali. Kumbe Lena ndiye aliyekuwa akiagiza miwani yote hii. Moon alitumia miaka kadhaa kuwaua kila mwanaume aliyekuwa na mahusiano naye, na kila mstari unaofutika uraibu wake ulikuwa zaidi. Bila kujali anaua kiumbe mwingine bila huruma. Han na rafiki yake wameshikiliwa pembezoni. Rafiki yake ghafla anaweka miwani na kusema, unajua, nilisikia kwamba ikiwa utafariki, roho yako itasambaa na kila mtu ataweza kuona mistari bila miwani. Kisha anamshambulia Han. Han kwa nguvu anajaribu kuvunja miwani akitarajia kumkomboa kutoka kwenye ushawishi wake. Wakati huo, Lena hatimaye anaonekana amevaa nyeupe. Mwili wake unaangaza na mistari mingi miekundu isiyo ya kawaida. Anamshika baba yake Han kwa mkono. Han anainua silaha yake, anavutika kweli, lakini Lena ghafla anakamata mkono wake na kufanya hivyo kwa niaba yake. Anamua baba yake Han. Kisha anamgeukia Han, wewe Ndio unayefuata. Han anamkimbilia na kumwomba, kwa nini unafanya hivi? Lena anafafanua, zawadi yetu ni baraka, lakini wewe ndiye pekee ambaye hujui jinsi ya kuitumia. Mimi ndiye pekee jasiri wa kuachilia ukweli kuwa huru. Han anakataa kufuata mantiki yake. Hivyo Lena anajaribu kumuua pia, akidai kuwa mara tu Han atakapokufa, nguvu zake zitasambaa na kila mtu ataona ukweli. Ghafla, mama wa Han anaonekana na kujitupa mbele ya binti yake, akipokea kipigo cha kifo. Anamkimbilia huku akitoa machozi akisema, samahani kwa kukuacha miaka yote ile. Nilikuwa na miwani pia. Kilichotokea kwa baba yako hakikuwa kosa lako. Lakini Han hana muda wa kushughulikia hayo. Kabla Lena hajamshambulia, hewa inageuka kuwa nyekundu, mistari inamara kutoka kwenye mwili wake na kupanda angani, kisha kila kitu kinageuka kuwa giza. Wakati Han anapoamka, anajikuta amelala kitandani hospitalini akiwa hai. Machafuko yamekwisha. Lena hayupo. Na kwa kutoweka kwake, kila mtu anaamka kutoka kwenye hali ya usingizi ambayo miwani ilikuwa imewaweka. Lakini kuna tatizo moja, nguvu sasa imeenea. Baada ya mwaka mmoja, watu wamezoea, jamii imebadilika, watu wanajifunza kuishi na ukweli, hata pale ambapo ukweli huo unaumiza. Han hatimaye anaamka kutoka kwenye koma yake. Han na mjomba wake wanaombeana msamaha na wanarekebisha uhusiano uliovunjika wako sasa. Lakini Hun mwenyewe anakuwa mpweke tena, anaamua kwenda mbali na watu. Siku moja, akiwa amesimama peke yake, anasikia mtu akimuita kwa jina. Anageuza kichwa chake na hapo anamwona Lena.
Wow, alishangaa sana.
Na hapo ndipo mwisho wa movie hii inayoitwa Undercover High School. Usiache kusubscribe, like na comment kwa movie nzuri mbashara.